Shalom, shalom watu wa Mungu, ni mimi Mama Felicia wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ninaomba niongee na mabinti na vijana wale wanaotegemea kuingia katika ndoa. Kuna mambo muhimu ambayo yangezingatiwa haya, japo wengi wangeyajua, yangesaidia ndoa ianze katika msingi imara na itaepusha matatizo mengi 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 sana ambayo siku hizi za mwisho adui anapinga ndoa dunia nzima. Sio kitu cha ajabu. Haleluya. Ni hivi, tukikumbuka kwamba ninaamini unayenisikiliza, aidha wewe ni Mkristo au ni Mkristo uliokoka au ni mwanadamu tu unapenda kujua mambo mengi katika maisha haya, jinsi gani tunaweza tukaenenda kwa njia njema zaidi inayompendeza Mungu. Kitu ambacho nimekiona katika dunia hii ya leo, siku za mwisho, wanandoa wanaoingia kwenye ndoa inabidi tuseme, hata wengine ambao wako kwenye ndoa tuseme, kama ataona umuhimu kama kuna mapungufu mahali, usiingie ndoa hujafahamu haya mambo yafuatayo. Kwanza, ukikumbuka kwamba kijana na binti wametoka familia tofauti, hii ina maana gani? Of course malezi ni tofauti, background ni tofauti, lakini kila familia ina mambo yake yanaendelea, ya kiroho na ya kimwili. Ya kimwili unayoyaona yanatokana na mambo ya kiroho. Ukifahamu hili neno kwamba mambo yanayoonekana yanatawaliwa na yanakuwa influenced, yanakuwa yanashurutishwa, yanasababishwa na mambo yasiyoonekana, yani ya kiroho. Haijalishi wewe ni una PhD, umesoma sana, unaamini tu sayansi, huamini mambo ya kiroho. Kitu unachokiona kilikuwa kwanza ni mawazo katika kichwa cha mtu, ni wazo kalitendea kazi. Lilikuwa ni shauku, ndoto ya mtu, ndicho unakiona kitu katika mwili, nguo, nyumba, viatu, magari, vitu tunavyoviona tuseme. Sasa ukiwa unaingia siku za mwisho, unaingia kwenye ndoa au upo kwenye ndoa na hufahamu au huamini habari ya mambo ya madhabahu, utakuwa mwenyewe hujajitendea haki, na ukijaliwa uzao utakuwa hujautendea haki. Na ninaamini mimi binafsi kwa uelewa wangu, kutokana na kutokuwa na maarifa, kama kitabu cha Hosea kinavyosema sura ya 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Utajikuta siku ya mwisho ambayo kila mwanadamu atasimama mbele ya kiti cha hukumu, utajikuta unajibu maswali magumu sana, magumu, na kitakachofuatia Mungu mwenyewe anajua. Ukijikuta kwenye kiti cha hukumu na unaulizwa maswali magumu, mara nyingi hatima yake huwa si nzuri. Fahamu maana ya madhabahu. Fahamu kwamba huyu alikotoka na huyu alikotoka, madhabahu, wana madhabahu zao. Unazaliwa mwanadamu katika madhabahu fulani. Madhabahu ya nini? Ya baba yako, nyumba ya baba yako. Kama ulizaliwa, yani nitoe mfano au nitoe ufafanuzi. Madhabahu iko hivi, sina sehemu tano. Kwa wale ambao hamjawahi kusikia hili neno, madhabahu yoyote ile ina sehemu tano. Na madhabahu zimegawanyika za aina mbili. Moja ambayo ziko kwa Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Biblia. Zingine zote ziko upande mwingine ambao sio wa kwake, niseme tu kwa hivyo. Utaamua wewe mwenyewe utaweka kundi gani huku. Tunazungumzia madhabahu kwenye Biblia. Mimi nafundisha mambo yalikuwa kwenye Biblia yanayoendana na Biblia. Ziko madhabahu za aina mbili, zinazofuata Mungu wa Biblia na zisizofuata Mungu wa Biblia. Hapo tumeelewana. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya madhabahu. Pili, madhabahu yenyewe ni sehemu ya pili ya madhabahu. Hakuwezi kuwa na Mungu anayeabudiwa au yule anayeabudiwa kwa madhabahu hiyo bila kuwa na madhabahu. Yaani haipo, hamna chochote cha kuashiria ipo, hakuna. Hiyo madhabahu ina sehemu zingine zinazofuata tatu ambavyo ndio vinasimika, vinatia nguvu au udhaifu wa hiyo madhabahu. Madhabahu yoyote ile ina kuhani. Nitakupa mfano vizuri unielewe.
Kanisani kuna madhabahu, si ndio? Yule mchungaji, padri, nani anasimamia ile madhabahu. Sawa? Kwa upande wa giza huku kabisa, mganga kienyeji anasimamia madhabahu ya uchawi wake ule. Haya. Twende wewe mwanadamu. Mwanadamu yoyote yule amebeba madhabahu ndani yake. Kumbuka madhabahu hii inaweza ikawa inaonekana au isiyoonekana. Kuna zinazoonekana kama za makanisa, za waganga kienyeji, za mizimu, za familia. Ndani yetu wanadamu tumebeba madhabahu, ina Mungu wake. Na kuhani wa hiyo madhabahu iliyo ndani yako ni wewe. Wewe ndio utafanya ile madhabahu ielekee kwa Mungu yupi? Mungu wa Biblia au nje, mbali na Mungu wa Biblia. Wewe mwenyewe utasababisha madhabahu iliyo ndani yako kama kuhani iwe dhaifu, iwe na nguvu kwa upande huo ambao umeegemea. Sasa tumezungumzia Mungu wa madhabahu, madhabahu yenyewe, kuhani. Nazungumzia nne, kinachosababisha madhabahu iwe na nguvu au iwe dhaifu kwa upande wote ambao imeegemea ni sadaka za madhabahu. Kila madhabahu inatendwa, inafanywa iwe na yenye nguvu au dhaifu, inategemezwa, inakuwa maintained na sadaka au dhabihu katika ile madhabahu. Kwa Mungu wa Biblia, zamani, zamani, sio sasa hivi. Zamani walikuwa wanachinja wanyama, wanatoa kafara za jinsi hiyo. Sasa hivi kinachofanya madhabahu ya Mungu wa Biblia iwe na nguvu ni unapokea wokovu, unatunza utakatifu, unajaa neno ndani ya moyo wako ili usimtende Mungu dhambi, ili hilo neno la Mungu likuongoze, unasifu, unaabudu, unajazwa na Roho Mtakatifu, unaokoka, unajazwa na Roho Mtakatifu, umebatizwa sawasawa kwa maji mengi. Ina maana Roho Mtakatifu anakuongoza. Ina maana kile unachokifanya after that, baada ya hapo, kimetiwa saini, kimekubalika, Roho Mtakatifu kakuongoza. Huwezi kwenda na wapo wanafanya hivyo. Kuna watu wanaendesha ibada wanavyoona. Yaani wanavyoona kwa akili zao. Lakini Mungu zile ibada anazikubali. Watu wanaenenda wanavyotaka. Mtu anavaa anavyotaka, anakula anachotaka, hafungi, haombi, anaangalia anachotaka, anasikiliza alicho. Amradi anajiita jina, mradi alisalishwa sala ya toba, hata akabatizwa, hata kanisa ni mwanachama, yani anaenda kanisani na anatoa sadaka, tena fungu la 10 anatoa. Hana Roho Mtakatifu wa kumuonya, hivyo unavyoenenda, badilika, acha. Sawa? Huyo madhabahu yake inaelekea Mungu wa Biblia, lakini ni dhaifu. Sawa? Twende upande wa giza, upande wa mbali na Mungu wa madhabahu. Mimi natoa mifano ya upande ule mwingine kabisa. Kuna wengine wako hapa katikati, wako nje ya Mungu wa Biblia, ila wako hapa katikati. Twende upande wa kule kule, upande wa mbaya zaidi. Ulishaona mganga gani wa kienyeji haimbi, afanye matunguli, atoe sadaka, afanye chochote, imekaa tu pale, hata aendi kufanya ibada, itakuwa na nguvu ya madhabahu? Itakuwa haina kazi. Umeona? Sasa sisi kwa matendo yetu, sawa, tuna imarisha madhabahu ya upande mmoja au mwingine. Sasa turudi kwenye ndoa, matayarisho ya ndoa. Binti na kijana wanakutana. Kila mtu ana madhabahu ya kwao, ambayo lazima madhabahu ya kwenu itajaribu kukushawishi, kukuvuta uimarishe ile madhabahu ya kwenu. Siku zote. Kwenu mna ulevi, mna talaka sana, mna umaskini, ni nazungumza mabaya, kuna mema. Kuna kwenu mnasoma sana, ni watu wa biashara, mnafanikiwa vizuri, mna elimu, mna maadili mema, mnajali familia. Itakushawishi kuendeleza yale yaliyoko kwenye familia yenu. Ni waombaji sana, mnaomba, mnafunga. Yaani mna maombi na mafungo ya familia. Sio tu wakati wa mwisho wa mwaka. Sio tu mara moja kwa mwezi. Yaani nyinyi kila wiki. Umeona? Kuna familia za hivyo. Zina neema hivyo. Au nyinyi kwenu ni mapigano, wivu, ugomvi, yaani ni vurugu tu, ni vurugu, mjajaliwa ndoa, labda mnazaa nje, wa kike na wa kiume, ulevi, matatizo, matatizo, madeni. Umeona?
Kumbuka siku zote mwanadamu, hata wewe au hata mimi, kuna madhabahu zinakuvuta. Tena unavutwa na upande wa mama yako na baba yako, inategemea ipi ina nguvu. Sawa. Ukielewa hivyo utajua kwamba unayeungana naye na madhabahu ya kwao. Kwanza tambua hili somo vizuri. Pili, usidharau madhabahu ya kwenu. Maana yake nini? Hujui maana yake au umejifunza maana yake kama nilivyoeleza kwa kifupi. Ingia channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry, tafuta somo la madhabahu au tumia link hapo chini, niambie mama Felicia, naomba nitumie hili somo. Nitakutumia. Ukasikia somo ukadharau, subiri kwanza, kushughulikia hii, umeona? Kuna jinsi unashughulikia madhabahu. Na unaposhughulikia madhabahu usidhanie ni kitu cha mchezo kwamba utarukia tu miguu miwili. Hakikisha uko chini ya uongozi wa mchungaji aliyesimama vizuri kwenye Biblia, anayetambulika na Bwana. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu zingine kutokana na misingi yake walishatoa sadaka za damu za watu, walishajisimika kwenye uchawi, labda wanafuga mashetani na majini. Wewe unaingia kichwa kichwa kwenda kuvunja peke yako, ni lazima yatalipiza yatajibu mashambulizi. Sikutishi na kuambia vitu vya uhakika. Sasa hakikisha wewe useme hii nataka kushughulikia, ila nalishughulikia chini ya mchungaji yupi? Mimi sio mchungaji, mimi ni mwalimu. Mimi ninafundisha watoto, mama wenzangu, mabinti na vijana, ila nitakuelekeza kile ninachokiweza kukielewa, nitakuelekeza, kitakusaidia kukusogeza unataka kufikia. Ingia kuvunja hayo madhabahu ukiwa na mtumishi wa Mungu aliyeiva, ambaye anaelewa mashambulizi yakija, ana ulinzi wa kutosha, utafunikwa na anajua atadili nayo vipi, anajiamini. Ndio nataka mtumishi wa hivyo. Sawa. Ila usiingie kwenye ndoa hujashughulikia madhabahu ya kwenu. Usiingie kwenye ndoa hujajiweka sawa kwenye imani hii ya Biblia, ukajiweka vizuri na neno la Mungu. Ndoa ni agano. Ni agano la milele. Ndoa sio unaingia mguu mmoja mguu nje. Na kuna jinsi ya kuingia kwenye ndoa. Nitazungumzia hayo kwenye mambo mafundisho mengine. Kuna mambo ya mahari, mahari kwenye Biblia. Ukidharau mahari, ukitoa mahari na msichana, umeliwa, umeanza vibaya. Kama wewe uko kwenye hilo kundi, kuna jinsi ya kutengeneza. Unaweza ukaingia ndoa, unaambiwa mahari sio lazima. Utajuta na utatesa watoto wako na wajukuu zako. Nazungumzia matayarisho ya ndoa. Usikubali kuingia kwenye ndoa hujashughulikia madhabahu ya kwenu. Usikubali kuingia kwenye ndoa ukafungwa nira. Nazungumza na watu wanaoamini Biblia. Ukafungwa nira na asiyeamini, quote unquote. Kuna ambaye ni Mkristo mwenda kanisa, hajaokoka, utalia, utajuta, mpendwa wangu. Kuna wale Mkristo ambaye ataingia kwenye wokovu akupate. Whether ni mwanamke au mwanaume, ataingia kwenye wokovu akupate. Ataingia, atavumilia, hakikisha huyo mtu hajaingia kwenye kanisa eti mwaka mmoja tu. Hakikisha mchungaji anamjua. Hakikisha mwenendo wake na Yesu. Kwa sababu ukiungana na mtu asiye sahihi, utaingia mbinguni kwa machozi, na very likely utakuwa hatarini kila siku kuikosa mbingu. Utakuwa maombi yako yasikilizwe kwa yale utakayoyapitia kwenye ndoa. Hivyo msiingie kwenye ndoa wokovu wenu ni walegalega. Msiingie kwenye ndoa hamjashughulikia madhabahu ya kwenu na hamjafunguliwa. Kwanza muelewe madhabahu ya kwenu, muitie maanani, muishughulikie. Pili, hakikisha mnafunguliwa. Mwanadamu yoyote anayepumua dunia hii ya leo, mimi naweza nikakwambia hata mtoto mchanga, jinsi mapepo yalivyojaa ulimwengu huu umejazwa na mapepo kila mahali. Sikwambii vitu vya kukutisha. Mimi sio kwamba kuna watu wengine wanasema, nyie mnaamini amini sana uchawi, sisi hatuamini. Mungu akurehemu. Hujui kinachoendelea. Hujaona mambo tuliyoyaona. Hujasikia mambo tunayosikia na shuhuda.
Hakuna mwanadamu ambaye hahitaji kufunguliwa. Hakuna. Hata mimi hapa nayeongea na wewe. Wachungaji wengi hawasemi tu. Kila mtu kila siku anabidi aishi kwa utakaso na kujiweka wakfu mbele za Mungu. Vinginevyo pepo zitampeleka mbio, zitamtesa, zitamsumbua, zitasumbua huduma, zitasumbua uchumi, zitasumbua watoto, zitasumbua maisha, zitajaribu kumvuta atoke nje ya njia ya kwenda mbinguni. Nimezungumzia madhabahu. Pili, msiache kufunguliwa. Ina maana uchumba wenu uwe chini ya mchungaji anayelielewa neno la Mungu, anayeelewa faida ya utakatifu. Kama uko chini ya mchungaji ambaye yeye mnafanya chochote, mnaenenda vyovyote, mnavaa vyovyote kanisani, mini skirt, mnapaka marangi usoni, chunga, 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 chunga. Ni mimi nimefanya kazi yangu, ni Bwana aliyonisukuma niseme leo hili neno, nimefanya kazi yangu, sitadaiwa nafsi ya mtu, sitadaiwa damu ya mtu. Mchungaji wako nampenda, ni mwema sana, lakini mbinguni kuna jinsi ya kuingia mbinguni. Kuna ambao wa Kristo wako njia nyembamba na wengine wako njia pana. Wewe utajua uko njia gani. Sasa ndoa yako, ndoa yenu, misingi yake nyie ndio mnaitengeneza. Ina maana baada ya hapo mtakachokutana nacho mnajua mlikubali kulipia gharama. Mkiamua muingie ni Wakristo, mko nusu nusu, sisi tunafuata dini yetu, ndio tuliozaliwa toka babu na mababu, lakini Biblia hamtaki kuifuata, mmekubali kulipia hiyo gharama. Kuna gharama zake. Kushikilia tu dini ushiki Biblia ilivyo, kuna gharama zake. Ikifikia wakati wa kulipa gharama, usilie, usilalamike. Ndio hivyo dunia ilivyo. Uzuri na ubaya wa dunia iko hivyo. Kila mtu anavuna alichopanda. Mkishikilia utakaso, mkaelewa maana ya utakaso, mkafunguliwa, mkajua huu kufunguliwa tunakofunguliwa mapepo yanayotoka haya, inabidi kuhakikisha yasiwe na njia ya kurudi. Kwa sababu mara nyingi mapepo yakirudi, Biblia imesemaje? Yanaleta na mapepo mengine 7 kufanya ile hali iwe ngumu zaidi. Ni afadhali mjitese kabla ya kuingia ndoa. Mnafunga, mnaomba, mnatunza utakatifu. Kaeni chini ya mchungaji mkali, awaruhusu hata mshikane mikono. Mtakuja kuvuna baadaye faida zake. Shetani atakuwa anaogopa ndoa yenu, anaiheshimu kuanzia day one, siku ya kwanza anaiheshimu. Anajua hii nyumba wametengeneza hii. Hii nyumba imeanzishwa hii. Inabidi nitafute mbinu jinsi ya kuingia. Vinginevyo mnaingia shoto kulia. Pepo yote ile ina mlango uko wazi, milango zaidi ya mmoja kuwasumbua. Yaani nyinyi mnatakiwa mshughulike na vitu vya maana. Kwenye ndoa mnashughulika na vitu vya maana. Maendeleo, kuwa karibu na Mungu. Kwa sababu ndoa, nyumba inatakiwa iwe inatayarisha wale watu wa mle ndani. Ifanye nini? Kuwatayarisha kwa ajili ya unyakuo kuingia mbinguni. Unyakuo huu unaweza kutokea kila sekunde yote ile. Wakristo wengi wanasahau. Ukibaki kwenye unyakuo, mpendwa, ni mateso. Ni mateso. Wengine wanadhania, wacha tu niishi, unyakuo ukinibakiza si nitaokoka baada ya hapo. Utaweza? Huwezi kufuata Biblia inavyotakiwa sasa hivi. Unaona ngumu kuacha mambo madogo madogo haya ya mwili huu, mwili huu, unajua mwili huu unaenda kuoza. Mwili huu hata sasa hivi ukiuangalia, yani mbele za Mungu kama mtu ambaye hafuati utakatifu wa Biblia, mbele za Mungu, Roho wa Mungu alikuwa ananishuhudia, unanuka. Mbele zake unanuka. Ni mchafu mwili huu. Unashindwa kutiisha mwili huu kufunga na kuomba saizi. Unadhania unyakuo ukishapita utaweza kuokoka? Wanakukata kidole ndio uokoke. Unamtaka Yesu mtaki, wanakata sikio. Unamtaka Yesu mtaki, wanakata pua. We chonde. Tuambiane ukweli leo. Wengi wanakuja vijana, aidha wanatayarisha ndoa au tuseme mama Felicia, mimi nilishaingia kwenye ndoa, nilishaanza vibaya. Sasa mpendwa, kubali kulipia gharama, sio bure. Ni afadhali unyakuo ufike ukukute unamlilia Mungu, unajinyenyekeza, unajitakasa. Bwana Yesu toba. Bwana Yesu, sasa wewe utabidi ubebe mzigo kwa ajili yako na mwenzio. Kusema mwenzio hataki mambo ya Biblia sio ujinga, lipia gharama. Jinyenyekeze mbele za Mungu. Kuna bado njia ya kutengeneza. Bado una nafasi ya kuinua madhabahu ndani ya nyumba yako. Wanandoa ndani ya nyumba yenu inatakiwa muinue madhabahu ya Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo, sawa sawa. Kumbuka nilikueleza yale mambo yanayofanya madhabahu iwe na nguvu au isiwe na nguvu. Sawa? Wokovu ulio sahihi.
Kujaa neno la Mungu, kubatizwa kwa usahihi, kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu, sifa, ibada, kuabudu, kutoa zaka zako. Humwibii Mungu. Usiyetoa zaka fungu cha 10 kwenye mshahara wako au biashara, unamwibia Mungu. Shetani ana mlango kufanya chochote anachotaka, usishangae. Atashika afya, atashika uchumi, atashika mahusiano na hata uhai anashika. Huo ndio usahihi. Sasa haya niliyosema, ujue nia ya sehemu ya tano. Nimesahau kutaja sehemu ya tano ya madhabahu. Nimetaja kwanza Mungu wa madhabahu, madhabahu yenyewe, kuhani wa madhabahu, vitu vinavyofanya madhabahu iwe ina nguvu au dhaifu na ielekee upande upi. Nikasema ni zile sadaka au dhabihu za madhabahu. Tano ni nia ya madhabahu. Elewa ile somo vizuri. Nia ya madhabahu. Madhabahu ya iliyopo nyumbani kwako ina nia ya kufanya watu wafanyeje? Waishi kwa upendo, wamche Mungu, waishi maisha bora iwezekanavyo kwa jinsi ambavyo Mungu amewawezesha hapa duniani, na mwisho wa siku wastahili kuingia mbinguni. Hiyo ndio kwa kifupi madhabahu ya nyumba, mji wowote. Ni tofauti na madhabahu ya biasharani kwako. Kwenye biashara unataka ufanye nini? Upate faida, usimdhulumu mtu, uwe salama, usiletee unajisi. Kuna pesa zinazoleta unajisi, hujajua, tafuta hilo somo vizuri. Huko unafanya biashara, pesa zako zimetakaswa, unalindwa na Mungu pale, una uchumi wako ukue, biashara yako ikue. Yani ndio nia ya madhabahu. Unaona hiyo ni tofauti na nyumbani. Twende madhabahu ya ofisini kwako. Unafanya kazi ofisi fulani, benki fulani. Kumbuka, inategemea na bosi ameelekea madhabahu gani. Inaelekea mwanzilishi wa kampuni anaabudu madhabahu inaelekea upande upi. Umepata majibu. Nia za madhabahu. Ina maana kama umeajiriwa huko kazini, wewe fuatilia pale kitengo chako unakofanyia kazi. Inua madhabahu yako mwenyewe. Fungu lako la 10 kutumia ule mshahara ni mojawapo ya sadaka unazoimarisha na kutunza, kulinda madhabahu yako ya kazini. Maombi pale kazini, hujakatazwa ukifika au unapotembea kuingia, unaomba kimoyomoyo. Hujakatazwa lunch break. Hujakatazwa siku zingine unafunga au siku zako za kufunga unaombea ofisi. Lunch break unayo, unakula tu, huombi. Lunch break za wiki nzima, Jumatatu mpaka Ijumaa, unakula tu, hufungi. Labda kama unafanya kazi ya nguvu, kuna somo la miongozo ya kufunga. Kama unabeba magunia, unabeba vitu vizito, fine. Wewe una sababu inabidi ufunge masaa mengine. Lakini kama unafanya hizi kazi za kawaida, unafunga, unaomba, unaendelea. Umeelewa hiyo nia ya madhabahu. Sasa ninarudi kwenye madhabahu ya ndoa yenu hii. Mnataka kutengeneza mji wa kwenu, alafu itakuwa na madhabahu. Na hiyo madhabahu itakuwa inaimarishwa. Ina maana mtaelewa ili somo kwamba nyumba yenu msiwe nyumba ambayo chochote kinafanyika humo. Mavitu yanaangaliwa kwenye TV, watu wanakatakata viuno, majimbo ya dunia, watu wanaosimikwa na Freemason ndio yanachezwa kwenye TV yenu. Nyumba yenu haijatakaswa, nyumba yenu ina milango. Shetani ana haki kuingia hapo akakaa sebuleni bila kupiga hodi na kuweka miguu yake michafu kwenye coffee table. Mapepo wachawi wote wana haki ya kuingia. Kwa sababu gani? Mmefungua milango, mmekataa kutunza utakatifu wa nyumba yenu. Ina maana kuanzia sasa hivi anza kufanya mazoezi. Macho yako, kumbuka una madhabahu ndani yako. Macho yako, masikio yako, skin, sense of touch, unachokula kitakaswe, kimekuwa kimekubalika na Bwana. Ndio maana huwezi kupoteza muda wako unaangalia maporojo porojo, kwa sababu kuna watu wanajifunza jinsi ya kujiepusha na unajisi siku hizi za mwisho, wakati watu wanasubiria kustahili unyakuo. Kuna vitu hupaswi kula, kuna vitu hupaswi kunywa, unajua. Kuna vitu hupaswi kuvaa, kuna vitu hupaswi kuweka kwenye ngozi yako. Kuna vitu havipaswi kuwa ndani ya nyumba yako. Kuna vitu havipaswi kuwa kwenye wardrobe yako. Jifunze, tafuta, fanya research. Kama unanisikiliza mimi, una uwezo wa kufanya research. Mimi hii message hii nimeambiwa niongee wanaotayarisha ndoa. Sasa mpendwa, kumbuka Wakati mnatayarisha ndoa, angalia na list down vitu ambavyo kwenye madhabahu ya kwenu vina itilafu, vina walakini. Hakikisha umevishughulikia, sio tu kimwili tu, kiroho pia, kimwili na kiroho. Nachukua mfano rahisi, uchumi. Unajua kwenu mna tatizo la uchumi, hamjengi kwa urahisi, pesa kwenu inawakimbia, biashara zenu hazifanikiwi, pesa hazikai, magonjwa hayaishi. Shughulikia kimwili na kiroho. Je, kuna matatizo ya maarifa? Mnaendeshaje biashara? Mnakosa delta, mnakosa ile discipline, labda ukifungua biashara mnakula mtaji. Lakini ukiona unafanya biashara mnaishia kula mtaji, una nguvu nyingi ya kuweka kwenye kuvunja vikwazo vya kiroho. Kumbuka vinavyoonekana vinatokana. Soma Waibrania 11, isome yote hiyo, utajifunza kuhusu imani. Imani ni bayana ya vitu visivyoonekana. Ndipo utaona vinavyoonekana vinatokana na visivyoonekana. Jikite. Wewe Ijumaa mpendwa, Ijumaa nikuulize swali. Ijumaa sehemu nyingi duniani za Wakristo wanaoelewa thamani ya mambo ya kiroho, wengi wanakuwa kwenye mkesha, design moja au nyingine, kulingana na mazingira yao. Yaani roho zao zinatamani na zinajitahidi kuwa mbele za Bwana hata kwa muda kidogo kiasi gani. Na wengi wanajitahidi waongeze muda mwingi. Mpendwa wangu, ina maana wewe maombi inabidi uongeze. Kama una changamoto kwenu, kuna talaka, kuna mambo sio mazuri, magonjwa, watu wanakufa ugonjwa unafanana, kuna vitu sugu kwenye familia yenu, uwe kwenye maombi sana. Utajigundua huna muda wa porojo za kijinga, huna muda wa kuongea vitu ovyo ovyo, huna muda wa kujiweka tu, huna muda wa kujiweka ovyo. Dada, binti, usikubali muonekano wako na kahaba kusiwe na tofauti. Unajua mwingine anasema, nafanya hivi nisimkose mwanaume. Huyo mwanaume unayemuattract atakuliza machozi. Utakuwa kwenye ndoa ya machozi sana. Mwanaume anayetaka uweke viungo vyako nje, ina maana ni mwanaume ambaye ana tamaa ya macho, hajatawala macho yake, hajatawala tamaa yake ya mwili, hajaelewa thamani ya kutunza utakatifu. Ina maana gani? Usizanie mkioana ghafla atapata hizo control. No, utakuwa tu mojawapo ya wale watu ambao wanawatamani. Kwa hiyo utalia na mwanaume kutoka nje, utalia na mwanaume kukutaka tendo la ndoa kwa njia ambazo ni chafu, zisizompendeza Bwana, njia ambazo zinafungua mapepo ndani ya ndoa, ndani ya nyumba. Wewe jisetiri. Kaa kama mwanamke anayemjua Mungu, anayemcha Mungu. Kaa kama mwanamke ambaye shetani anaogopa. Kuna baadhi ya mapepo wanaogopa wakina mama waliovaa jinsi fulani. Wanajua huyu mpaka tutafute njia. Sio kwamba hawamtafuti kumshambulia, kumkwamisha, Ila kuna wengine waliojiweka kama kikahaba. Mapepo ya kila aina yanamjaa huyo mtu. Tunakwambia kwa jinsi tulivyoona watu wanavyofunguliwa, nini kinatokea, vitu vinavyosemeshwa, vinavyosema pale, vinavyotoka ndani yao. Kuwa unatunza utakatifu. Kila ulichokivaa, elewa asili yake na maana yake, na jua nia ya wewe kukivaa. Una nia gani unapokivaa hicho kitu? Unapovaa suruali ya kubana, nguo fupi, una nia gani? Hiyo design, hiyo fashion imetoka wapi? Unavyojipaka vitu usoni, kwenye macho na kwenye midomo, nia yako ni nini? Hivyo unavyovipaka vimetengenezwa kutumia nini hasa? Ndio maana usishangae kuna makansa, usishangae kuna mambo ya Queen of the Coast, huko mambo ya majini mahaba. Yaani tambua ili somo la utakatifu vizuri. Hizi siku za mwisho usiingie kwenye ndoa tu kama rafiki zako. Unaona rafiki zako wamefanya harusi, nguo wamependeza, lakini nguo unaona amevaa kifashion fulani. Tufanye fashion lakini tuwe tuna maarifa. Kwa nini tunafanya hizo fashion? Unachoweka kichwani mwako na usoni mwako, unamwambia nini Mungu? Unapojichubua, unamwambia nini Mungu? Ina maana maombi utakayoyaomba ni yote atapita kweli yasikilizwa na Mungu? Mtu ambaye unamkosea Mungu kwa matendo yako, unaweka nywele bandia, Mimi leo naongea kile ninachokijua. Ninaongea kile ambacho mengine tulipitia makosa, tunalipia gharama kwa machozi mengine. Kwa sababu unaona huyu watoto wangu labda au binti huyu, Mungu anakudai, anasema huyu kumfundisha mapema. Unaona anachopitia? Ingia toba. Unaingia maombi ya kufunga na toba. Kwa sababu sikumfundisha mtu mapema. Kwa sababu sikuwafundisha watu mapema wakiwa wadogo. Wakati walipokuja kwa ushauri nilikuwa sijui neno ninavyojua sasa hivi. Ndio maana sasa hivi unaona ninakuja mbele za watu ninaongea hivi vitu kwa sababu nina deni kwa Bwana. Nimetubu na nitaendelea kutubu. Hata hapa nikimaliza kufundisha nitaendelea kutubu kwamba inawezekana kuna kitu nimekisahau, kuna kitu sijakielezea vizuri, lakini nikwambie ukisasa wa sasa hivi siku hizi za mwisho, chunga sana na ukisasa unaoendelea. Kama wewe ni mtu unayefuata Biblia, kama ufuati Biblia, haya mazungumzo ya kuhusu. Bwana Yesu akubariki na kuombea nini? Uelewe kuna jehanamu na kuna mbingu. Kila mtu atajibu siku ya mwisho. Mimi huwa nawaombeaga ambao hawajaokoka. Nawaombea kwa sababu hawajui tu. Moto ule una moto, kuna funza, wasiokufa, moto ni wa milele, ni mateso, jehanamu ni mateso, ni mateso. Ni message chache nitazizungumza, nisizungumzie jehanamu na mbinguni. Gharama yake ni kubwa mno. Gharama yake ni kubwa. Kudharau tu, ukajiweka kisasa, ukadharau mambo mengine. We. He. Kwa hiyo mimi nimeongea kile Bwana alichonisemesha kuongea. Huduma yetu ni kushirikisha watu wa Mungu maneno ambayo yanawarejesha, restoration, yanawarejesha uhusiano wao na Mungu, uhusiano wao na Bwana Yesu. Siku hizi tunakuwa waangalifu kutumia neno Mungu, maanake kuna miungu na miungu na miungu. Watu wanapenda kusema Mungu. Yesu Kristo wa Nazareti, kuwarejesha. Nia moja ni kubwa tu. Tuishi hapa duniani maisha ya ushindi, maisha yanayomheshimisha Yesu Kristo, na mwisho wa siku tukastahili kuingia mbinguni. Hivyo ubarikiwe. Kama unahitaji ushauri wa kiroho, sana sana nitakupatia masomo, nitakushauri. Unahitaji maombi, sisi tunaomba na mtu, hatumuombei mtu. Nitakuwa muwazi. Hiyo ni ujumbe mwingine nitautengeneza baadaye. Tunakufundisha jinsi ya kuomba, kwa sababu kuna gharama, kuna hasara kubwa sana kumwombea mtu ambaye hajiombei. Ni kazi bure, ni sawa sana kazi bure kiukweli. Afadhali mtu ambaye ana mapito, lakini kuna njia yake, anamsogelea Mungu, anaomba. Anaomba. Hata kama kuomba kwako ni kulia. Kwa hiyo karibu, kuna linki hapo chini. Kama unahitaji ratiba ya kujisomea Biblia, huna kawaida ya kusoma Biblia, ujue asiyesoma Biblia hatamuona Bwana. Hatamuona Bwana. Afadhali uanze kuchechemea hata kama maandiko machache kwa siku. Kwa hiyo karibu, tutakupa ratiba ya kuanzia. Tutakuunga kundi la kushare maneno ya Mungu la watakatifu wengine, na kundi ambalo ukiwa na swali unaweka kwenye hilo kundi, kuna watumishi wa Mungu mle watakusaidia, tutasaidiana. Tuko katika kusaidia watu wa Mungu katika safari hii siku za mwisho kustahili kuingia mbinguni. Tunawapenda kiukweli, tunawaombea. Yoyote anayesikiliza message za hii channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry, unaombewa kila siku, kila siku. Bwana Yesu anakujua katika mapito unayopitia, atakutengenezea njia kwa njia. Hata sasa hivi anakutengenezea njia. Unaweza usione dalili, lakini anakutengenezea njia. Ubarikiwe sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Asante.